Na mtazamaji wa Trend TV bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update kuhusiana na moja kati ya generous act ambazo Diamond Platnumz amezifanya pande za Mbeya kule. Nadhani utakuwa unafahamu kwamba kulikuwa kuna mkutano wa Chama cha Mapinduzi pande hizo, jambo ambalo tunaelewa kabisa ni moja kati ya vitu ambavyo vinapata attention kubwa sana kutokana na umahiri wa uchapakazi na pia vile vile swala zima la baadhi ya wasanii ambao huwaga wanatokea katika mikutano hii kwa ajili ya kuonyesha support kwa Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan, ambapo tunajua kabisa kwamba sasa hivi Tanzania tunaelekea katika uchaguzi. So hivyo ndivyo mambo yalivyo. Sasa katika mkutano huu hapa Mbeya ni kwamba Diamond Platnumz naye pia ni moja kati ya watu ambao walikuwepo katika mkutano huo huko Mbeya, na kitu ambacho tumekiona ni kwamba tumeona jinsi gani ambavyo Diamond Platnumz ameperform, lakini ukiachana na issue ya performance, kuna baadhi ya matukio kibao ambayo yametrend, lakini ambalo limegusa mioyo ya watu wengi ni tukio hili hapa la Diamond Platnumz kuamua kumsaidia mwanadada huyu au mwanamama huyu ambaye ni mlemavu.
Running forever, I'll be there.
Ni moja kati ya vitu ambavyo vimegusa mioyo ya watu wengi sana baada ya kuona kwamba Diamond ameamua ku give back to the community, yani ameamua pia kurudisha fadhila kwa jamii kutokana na kwamba bidada huyu ameonekana alikuwa anahitaji msaada, na Diamond katika mazungumzo ambayo huyu dada alipata nafasi ya kuzungumza na Diamond face to face, na Diamond akaamua kumsapoti on the spot, yani pale pale. Jambo ambalo kiukweli limewafurahisha watu wengi sana huko mtandaoni, maana tunafahamu kwamba kuna watu wengi sana ambao wana uwezo lakini huwaga hawatoi support kwa wale ambao wana uhitaji. Kwa hiyo at the end of the day kitendo hiki ambacho Diamond amekifanya bwana ni moja kati ya vitendo ambavyo vimewafurahisha watu wengi sana.
Maybe together.
Na kilimo cha umwagiliaji. Vantu
Right away. Now we
Yeah, so wakati mkutano ukiendelea ni kwamba dada alikabidhiwa kitita cha takriban zaidi ya milioni 2. Nadhani utakuwa unaelewa kwamba Diamond ametoa zaidi ya milioni 2 kumpatia huyu mwanamama kwa lengo moja tu la kumsapoti katika swala zima la kibiashara. Unaelewa huyu mama bwana alipata nafasi ya kuomba msaada kwa Diamond Platnumz uso kwa uso. Kwa hiyo Onesmo Rupia okay, kilichotokea ni kwamba huyu dada baada ya kumwomba msaada Diamond kutokana na yeye ni mlemavu, alikuwa backstage pale, Diamond akamsikiliza akamwambia hamna shida, naenda kwenye gari nachukua pesa na kuletea. Kulikuwa kuna dada hapa pembeni akamwambia kwamba okay, basi sawa, mimi nitaenda pale nitapokea hiyo pesa nitakuletea, we baki hapa hapa. Kwa hiyo huyu dada kwa vile ni mlemavu alibaki hapo hapo. Diamond akaenda kwenye gari akatoa pesa akampatia Onesmo na huyu bidada mwingine wa Chama cha Mapinduzi, wakarudi hapa kwa ajili ya kumkabidhi huyu dada huo msaada ambao alikuwa ameuomba. Dada alimwaga machozi, alilia na alimwombea kwa Mwenyezi Mungu Diamond aweze kumzidishia. Yani alikuwa anamwombea Diamond azidishiwe zaidi na Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo baada ya kupata ule msaada. So ni kitu ambacho ni very generous, ni kitu ambacho kimewagusa watu wengi. Hata mimi mwenyewe hii video nilivyoiona kiukweli imenigusa sana, na ni kitu ambacho kimeonyesha jinsi gani ambavyo Diamond Platnumz alivyokuwa na utu. Na hata kipindi ambacho huyu dada wakati anahesabiwa zile fedha, Onesmo naye pia alikuwa pale kwa ajili ya kusimamia zoezi hilo, ambaye huyu ni bodyguard wa Diamond. Kwa hiyo ina maana kwamba pesa aliyoitoa Diamond ndo hiyo hiyo aliyopewa huyu dada, kwa sababu Diamond mwenyewe alienda kuchukua kwenye gari akabaki huko. Onesmo na huyu dada mwingine ndo alikuja kumkabidhi. Kwa hiyo Onesmo alisimamia zoezi zima la kuhesabiwa kwa hizo fedha. Dada alikuwa analia kipindi hicho hela zinahesabiwa, na tumeshuhudia tukio hilo lilivyotokea. So wadau wengi sana kiukweli wamekuja kuweka maoni yao, lakini pia page mbalimbali zimeripoti, wadau wachambuzi mbalimbali wa masuala ya kiburudani wamekuja pia wameweka maoni yao. Kwa mfano Elmando bwana ndo ameposti hii video kwa mara ya kwanza, tumeiona kwake katika ukurasa wake wa Instagram, na akaandika hapa chini kwamba
We are gonna run the
bro, this is hitting different, so lovely, once Once a time Simba forever. Ni Elmando akiwa anasema kwamba bwana, hii imenigusa na tumeona kweli Simba umefanya jambo. Akaendelea kusema kwamba bwana bro, haya mambo mengine malipo si kwa binadamu bali malipo ni kwa Mungu. Umeitengeneza siku ya huyo mama ambayo hakutegemea kama ipo siku atakuja kukutana na wewe bro. Lakini pia akaendelea kusema kwamba achana na mapungufu yake kama binadamu, ambayo najua kila mtu ana mapungufu, ila Bigi moyo wake ni wa kipekee. Yaani pamoja na vitu ambavyo vimetokea hapo juzi, watu wengi sana wametokea kumwandama sana Diamond, lakini ni mtu ambaye ana moyo safi, ametoa kitita cha milioni 2 kwa huyu dada on the spot. Hakuna mtu ambaye anaweza kufanya hivyo. Mtu akiombewa, watu wengi sana wakiombewaga msaada waga wanatoa 10,000, 20,000, lakini japokuwa ni bilionea, mtu anakupa 10,000, 5,000, umeona? Lakini hapa Diamond amempa pesa ambayo tuna uhakika kwamba inaweza ikabadilisha kabisa maisha ya huyu mama. Milioni 2 anaweza akafungua biashara na akaweza kumudu hali ya maisha yake kiuchumi.
We are gonna
So ni kitu ambacho kiukweli kimewafurahisha watu wengi sana. Lakini Elmando akaendelea kusema kwamba ingawa najua kabisa kwamba ni mkakati wa kutafuta huruma kwa Watanzania, ila msaada ni msaada wanangu. Elmando ameandika hivyo. Umeona bwana? Lakini pia vile vile mdau mwingine Haja the Incredible na yeye naye pia amekuja kuzungumza jambo, na yeye pia mpaka machozi yalikuwa yakimlenga. Umeona bwana, hiki kitu ambacho kimetokea hapa ni kitu ambacho kimemfanya Haja the Incredible amepata machozi kidogo kwa namna moja au nyingine, kutokana na kwamba ni moja kati ya video ambazo ziko lazima zikuguse emotion ukiwa kama binadamu. So Haja naye pia ameicheki hiyo video then akaja akazungumza mawili matatu hapa, nataka umsikilize.
Like you. I wanna see the world.
Hiyo video kichwani kwako inaongea kitu gani? Ni ukiitazama hiyo video kichwani kwako inaongea kitu gani? Ukiisikiliza na kuitazama hii video, nini kinaongea kichwani kwako? Nataka kusikia maoni yako kwanza wewe leo, na hizi stori zote, mbanga zote ambazo zimeendelea hapa kuanzia juzi, jana, zinazomuhusu Simba. Hii video kwako inazungumza kitu gani? Drop your comment.
Yeah, so hivyo ndivyo mambo yalivyo. Watu hapo wanahoji kwamba je, pamoja na haya yote yanayoendelea, lakini hiki kitu ambacho Diamond amekifanya, una maoni gani kuhusiana na hilo? Weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.